Fitness Showtime. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu hiki cha Life Fitness Showtime. Ya leo najitahidi kidogo kukuletea na kufafanulia hali halisi ilivyokuwa dakika chache kabla pambano la Tshimanga Katompa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na bingwa wetu hapa Tanzania, champion Selemani Kidunda. Bana, huu ubingwa ulikuwa, kumbuka, ni ubingwa uliokuwa wa shirikisho la ngumi za kulipwa Tanzania la dunia la WBF. Na WBF hapa Tanzania inayo mwakilishi wake ambaye alikuwa akiuwakilisha huo mkanda wa WBF. Yani yeye ndio kama tuseme kama vile, yani yeye ndio rais wa WBF hapa Tanzania. Lakini WBF ni shirikisho la ngumi za kulipwa duniani, liko dunia nzima. Umeona bana. Sasa mwakilishi wake hapa ambaye ni Tanzania, ambaye ndiye alikuwa akisimamia pambano hilo. Na katika kusimamia pambano hilo kuna vigezo na masharti ambavyo unatakiwa kuvisimamia ili bingwa halali wa WBF aweze kupatikana. Mojawapo ya vigezo na masharti walivyokuwa wakivifanya ni katika kuhakikisha wanawakagua mabondia dakika chache kabla hawajapanda ulingoni. Umeona? Na katika ukaguzi huo lazima wawepo watu wa pande zote mbili. Hapa na kuonyesha namna Tshimanga Katompa alivyokuwa akikaguliwa, na wakati akikaguliwa alikuwepo rais wa WBF Tanzania ambaye alikuwa akimkagua, na akiwepo shahidi wa ukaguzi huo kutoka kwenye kambi ya champion Selemani Kidunda ambaye alikuwa ni kocha Kwame ambaye yuko hapo pembeni amevaa t-shirt nyeusi hapo. Umeona, huyo ndio kocha Kwame ambaye alikuwa akisimamia kudhibitisha ukaguzi huo kwamba upo sahihi. Na baada ya kumaliza kumkagua, Tshimanga Katompa alikuwa akifungwa akiandaliwa na kocha wake pale. Baada ya kuandaliwa kuhakikisha kwamba maandalizi yote yapo halali na yapo kisheria. Hapo sasa baada ya kumaliza kuandaliwa na kocha wake Tshimanga Katompa, rais wa WBF anamkagua, na kocha kutoka kambi ya Selemani Kidunda, champion Selemani Kidunda, naye anamkagua kuhakikisha kwamba yuko okay. Baada ya kumaliza kumkagua, rais wa WBF anaweka saini kwenye mikono iliyoandaliwa na ya Tshimanga Katompa iliandaliwa, akishaweka saini kwamba iko okay, ikishaweka okay, hapo kila kitu kiko okay. Kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hilo ndio tukio halisi jinsi ilivyokuwepo. Baada ya hapo Tshimanga Katompa akawa anafanya maandalizi dakika chache kabla ya kupanda ulingoni, akiandaliwa na kocha wake, kama vile kuiwekwa bodi tayari, bodi ikishakaa tayari. Baada ya hapo anapiga padi kidogo, kuweka mikono okay tayari kabisa kwa ajili ya kupanda ulingoni kumkabili champion wa hapa Tanzania Selemani Kidunda. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kama unavyoona hapo, na kinachoendelea kwa sasa hivi ndio pambano halisi sasa linaenda kuchezwa huko. Na baada ya kuchezwa hilo pambano halisi, Tshimanga Katompa aliposhuka ulingoni, alikuwa na haya machache ya kuzungumza kuendana na hali halisi la pambano lake. Yeye alikuwa akiongea lugha nyingine na kulikuwa na mkalimani mwingine ambaye alikuwa akitafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Huyo mkalimani Mkongo ambaye anaishi hapa Tanzania alikuwa akitafsiri kwa lugha ya Kiswahili ili na sisi wa Tanzania tuweze kuelewa kile halisi anachokizungumza huyu bondia kutoka nchini Kongo.
Bon, déçu pas comme tel, parce que nayebaki déjà ke ntango nazoya kobunda na Selemani Kidunda epa na ye, moto oyo aorganize combat aza papa na ye, public eza mama na ye, bajuge arbitre famille na ye. Donc ezalaki ezala mpasi pour que na gagner en toute facilité soki nakweyisi ye na pongi te. Wana eza principe nazali na mutu.
Amesema hivi, kwanza amesikitika ingawa sio sana, kwa sababu kitu kama hicho alikuwa anakitegemea, kwa sababu alioandaa pambano ni baba yake Selemani Kidunda, na hapa alipocheza ni kwa Selemani Kidunda, akiangalia watu waliokuja kumshabikia Selemani Kidunda, Ni watu wengi, lakini kiukweli hajapendezwa na maamuzi ya majaji. Kiukweli kabisa hajapendezwa na hicho kitu. Yeah.
Et alors Selemani Kidunda aza na mesure ya faire face na ngai te. Public eza témoin. Quand bien même bakoloba balobaka eza couleur ya drapeau place kafandi, mais tout le monde le sait bien, aza na force ya koégaler na ngai te du premier round jusqu'au dixième round.
Anasema Selemani Kidunda kiukweli kabisa yeye haoni kama ni boxer ambaye anaweza kafight naye, yani kwamba wakapigana naye kwa sababu atishi vile. Kwa sababu mkiangalia kuanzia raundi ya kwanza hadi ya tatu hakuna maajabu yoyote alionyesha kama jinsi alivyokuwa anategemea kwa jina kubwa aliyokuwa nalo na maandalizo aliyomwandalia. Yani kuanzia raundi ya kwanza hadi ya tatu, yani hakuna kikubwa. Yeye ana uhakika kwamba light ingefika hadi raundi ya tano alikuwa na uhakika wa kumaliza kila kitu mapema sana. Mapema.
Alors principe eza boye, parce que avant combat biso nyonso totangi règlement ya organisation ya ceinture oyo toweleli. Eza na article moko elobi coup oyo, coup de tête eza volontaire, donc nabeti yango volontaire wana badisqualifie ngai. Mais oyo esalami par accident, oyo esalami par accident, on donne la victoire ya mutu oyo aza na condition ya malamu.
Anasema kabla wapigane jana walivyokuja kwenye uzito walijaribu kuangalia mikataba ya huu mkanda wanaopigania. Je, sheria zake zinasemaje? Kuna kifungu kilisema kwamba unapocheza faulo ambayo inakuwa sio ya yani kwamba ya wewe mwenyewe kutaka, unajua kuna yani kwamba ya wewe kulazimisha, faulo ya bahati mbaya inakuwa haiwezi kukata mchezo na game inakuwa inaendelea. Kifungo kinasema hivyo, lakini anashangaa kwa faulo wanaosema amecheza ni kwamba sio faulo kwamba imefanyika makusudi, ni faulo ya bahati mbaya, alikuwa kwenye kushuka chini, kwenye kuinuka, mtu kaja kichwa kimempata. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni ukweli walichokifanya, yani ni sheria wameipindisha, haiko jinsi ilivyokuwa inasema. Faulo ile inaonekana kabisa, kila mtu anaiona kwenye TV, sio faulo ya makusudi, ni mtu alikuwa anashuka kwenye kupanda amekutana na kichwa. Kwa hiyo hailikuwa ilazimishi faulo ile kufanya mchezo kufanyaje kuisha. Alafu vile vile hata tukiangalia Kidunda sehemu alipoumia pana uwezo wa yaani kwamba box akatengenezwa akawekwa mafuta na ngumi zikaendelea kupigana, lakini sehemu ni kidogo, lakini wamekata game. So kiukweli sisi tunaona ni kama mambo fulani tu hivi ya ndani.
Donc mpo nasilisa, ata bobengi ngai 3 fois, 4 fois, 5 fois mpona kobunda na Kidunda, nakobeta ye sérieusement, nakobeta ye parce que aza na capacité ya faire combat na ngai te début à la fin.
Anasema kwa kumalizia, hata wamwite zaidi ya mara 5 mara 10 kwa ajili ya Kidunda, ana uhakika kwamba atampiga na ana uwezo wa kusimama na yeye. Hata wamwite mara 5 kwa ajili yake huyo Kidunda, ana uwezo wa kufanya hicho kitu, yani aogopi chochote, na hata jana alisema hivi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.